Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu, Dominika ya tatu ya kipindi cha Majilio mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu tunapata somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 18. Somo la pili kutoka kwa barua au waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 7. Na Injili tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 10 hadi ile ya 18. Katika Dominika hii ya tatu ya Majilio mwaka C wa Kanisa, ni Dominika ambayo inajulikana Dominika ya furaha. Ni Dominika ambayo imepambwa na rangi ya pink. Ndio maana stola na mavazi yatakayotumika siku ya leo ni rangi ya pink, rangi ya furaha. Ni Dominika ambayo pia tutawasha mshumaa wa tatu. Mshumaa huu wa tatu umepewa jina la mshumaa wa Mtakatifu Yosefu, baba mrishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Dominika hii tunaanza kuangalia somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Nabii Sefania, ambaye yeye aliishi na kufanya utume wake katika taifa la Israeli kabla ya wao kwenda katika ule utumwa, wakati wa nyakati za mfalme aliyepewa jina la Yosia, ambaye watangulizi wake mfalme Manase na Amoni walitenda uasi na uovu wa kupitiliza katika historia ya wafalme wote wa Israeli. Habari hizi tunazipata katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 21 aya ya kwanza mpaka 18. Kitendo cha viongozi hawa wa kitaifa kupotoka na kufanya uasi na kutenda dhambi kilipelekea taifa kuingia katika dhambi za kufanya ibada za miungu ya kipagani. Muda wote watu wakawa wanafanya matambiko, muda mwingi wakawa katika kutoa kafara, wakaiacha ibada ya Mungu katika hekalu la kweli, wakawa wanashinda katika swala zima la kutafuta ukweli wa maisha yao kwa waganga wa kienyeji. Watu wakaacha sheria ya Mwenyezi Mungu, wakajichagulia njia zao. Mbaya zaidi, na hata wale ambao walikuwa wanapaswa kuweza kuwaambia watu namna gani ya kutembea katika njia za Mwenyezi Mungu hawakuwa na moyo tena huo, na wao walikuwa wameingia katika dhambi za viongozi wao. Sababu gani ziliwapelekea taifa kuweza kuanguka na katika kuingia katika dhambi hizo? Ya kwanza, kama nilivyowaambia, kupotoka kwa viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini walipotoka kwa sababu walijiona kwamba wakisema ukweli kwa viongozi wale wa serikali juu ya uovu na tabia zao watapoteza nafasi zao. Hivyo basi, badala ya kuweza kuwaongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, badala ya manabii kusimama katika nafasi yao ya kukemea uovu, badala ya makuhani wa Mungu kusimama katika zamu yao ya kuwapatanisha watu na Mwenyezi Mungu, wakaingia katika swala zima la dhambi ya kujinufaisha wao wenyewe, wakiogopa kupoteza nafasi zao na maslahi yao ambao walikuwa nao katika maisha. Dhambi hizi zikapelekea utukufu wa Mwenyezi Mungu kuondoka katika hekalu, kwa sababu uchafu na dhambi za uasherati, dhuluma, wizi wa sadaka zikawa zinafanyika katika hekalu la Mwenyezi Mungu. Utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaondoka. Ndipo basi viongozi wa kiserikali wakaaja katika hekalu la Mwenyezi Mungu, kwa sababu viongozi wa kikanisa wamepotoka, wakaanza kutoa na wao mawazo yao kwamba ili utukufu wa Mungu urudi, tufanye matambiko, Katika hekalu la Mwenyezi Mungu ambalo alikuwa amejenga Mfalme Sulemani. Habari tunazipata katika Sefania sura ya 3 aya ya 4. Watawala wakapokelewa katika mawazo yao, wakaanza na wenyewe kuabudu miungu michafu, kujenga masanamu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake sasa ikaja dhambi ya dhuluma kwa watu. Watawala wakaleta kodi nyingi za mateso kwa watu. Watu walio wanyonge wakateseka sana. Kodi kandamizi zikawafanya watu muda mwingi wao wanalipa kodi kwa ajili ya viongozi hawa, wakakosa mtu wa kuweza kuwatetea. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mwenyezi Mungu akatamka wazi kwamba nitaleta maangamizi kwenu, nitaleta maangamizi kwa taifa la Israeli, na dhambi hii haitawafanya muweze kuwa na furaha. Dhambi hizi za kuchafua hekalu langu, dhambi za kukandamiza watu kwa kodi kupita kwa watawala, zitawafanya mteseke. Mungu akakusudia kuweza kuangamiza Yerusalemu kwa adhabu kubwa zaidi, tena adhabu ya kuweza kuogopesha, adhabu iliyolenga kuinua taifa lingine liweze kuwatawala hawa Waisraeli na kuondoa nafasi yao katika nchi yao. Wenye nguvu wachukuliwe kupelekwa utumwani, wataalamu wao waende wakawatumikie mataifa wengine, na wanaobaki katika nchi ile ya Israeli wabaki wale ambao ni vipofu, viwete, wasiokuwa na afya, ndio wabaki katika ile nchi takatifu. Ilikuwa hakuna namna yoyote isipokuwa ni kutembea katika adhabu hiyo. Tujifunza kitu gani? Nafasi ya viongozi wa kanisa, makuhani, manabii wa kweli katika nchi kuwaongoza watu wa Mwenyezi Mungu iko kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaweka wasimame katika zamu yao. Wasiposimama katika zamu yao na wao wakaingia katika swala zima la kutafuta maslahi yao, kutetea nafasi zao, dhambi hii yaweza kuliangamiza taifa. Sheria ya Mwenyezi Mungu haitakuwepo tena kwa watu. Watu watajiamulia kufanya baadhi ya mambo ambayo wanataka kuyafanya kama tunavyoyaona katika nyakati hizi. Na Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa haki, lazima aje katika hilo la kuweza kuangamiza uovu. Yeye hakubaliani na uchafu huo. Mwenyezi Mungu anapoamua sasa kuweza kuangamiza taifa la Israeli baada ya uovu, baada ya uchafu huo aliokuwa nao, waliokuwa wamewatenda, yeye kwa sababu ni mwenye huruma anasema, kwa sababu ninakusudi na nyinyi taifa la Israeli, sitawaangamiza, sitaweza kuwaangamiza tena. Mimi ni Mungu mwenye huruma, huruma yangu ni kubwa zaidi kuliko ukubwa wa dhambi zenu. Ndipo nabii huyu Sefania anatamka, anawaambia, piga kelele sasa, e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu, kwa maana Bwana ameondoa hukumu uliokuwa nayo. Bwana ametupa nje yule adui yako alikuwa anapaswa kuja kukuangamiza kwa sababu ya dhambi zako. Utukufu wa Mungu ulivyokuwa umeondoka, walijiona kwamba Mwenyezi Mungu hayupo katikati yao. Nabii Sefania anawaambia, furahini kwa sababu Mungu yu katikati yenu. Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha katika maangamizi, hata kama viongozi wa nchi wamepotoka namna gani, viongozi wa dini wamepotoka wakaacha sheria ya Mwenyezi Mungu. Mungu yu katikati yetu. Ndio maana Dominika ya leo ni ya furaha. Haijalishi dhambi zetu ni kubwa kiasi gani, haijalishi uovu wetu umepitiliza katika mazingira ya namna gani, Mungu yu katikati yetu. Na hayo ndio maajabu ya sana katika nyakati hizi. Yesu wa Ekaristi yu katikati yetu. Haijalishi uovu unaendelea namna gani katika mazingira ya kanisa, kugeuza mazingira ya nyumba ya Mwenyezi Mungu kuweza kuwa ni sehemu ya kufanya ibada mbaya, kugeuza nyumba za Mwenyezi Mungu kuweza kuwa ni sehemu za kufanya yale ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Yesu wa Ekaristi yu katikati yetu. Mungu yu katikati yetu kupitia neno lake. Hajatuacha, hajaliacha taifa. Hilo ndio neno la faraja, neno la utulivu sana ambalo lazima tuweze kuibuka nalo. Badala ya kuendelea kuhuzunika na huzuni hizo, anasema furahini, Kwa maana mfalme wa Israeli, yeye ambaye ni Bwana, yu katikati yako, hutaogopa uovu wowote yule. Bwana Mungu wako yu katikati yetu, kwa sababu yeye ni shujaa ambaye ana uwezo kuja kutuokoa. Ndio maana wimbo wa katikati tumesema, paza sauti yako, piga kelele, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako zaidi ya uovu ambao uko nao. Katika Injili takatifu, taifa la Israeli na yenyewe pia kwa muda wa miaka 400 wametenda dhambi. Utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaondoka. Hawakupata nabii, hawakupata neno la unabii katika maisha yao. Bwana akawakumbuka, akazikumbuka rehema zake kama alivyoimba Zakaria, akamleta Yohana Mbatizaji. Ndio maana katika ile Injili ya Luka sura ya 3, Yohana Mbatizaji anasimama kwa mahubiri makali sana. Watu wanaacha mambo yao yote waliokuwa nayo, wanakuja kubatizwa ubatizo wa toba. Tuwajifunza kitu, si kwamba watu wamekosa utii kwa Mwenyezi Mungu, bali wale wote ambao ni viongozi wa dini wakiwa waaminifu kuweza kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu kama Yohana Mbatizaji, ambaye yeye kabla ya kutokeza kwa watu alikaa kwenye pango akautafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe akawa ni nguvu ya Mungu. Neno lake alilolitoa likawa linawaka moto. Kila neno alilolitoa likawa linawagusa watu. Kumbe ndani ya mioyo ya watu, watu bado wana mpango mkubwa sana wa kumhakikishia kwamba Mungu anakaa ndani mwao. Hawajafikia katika uovu kama huo. Wakaacha mambo yao yote wakaenda kusikiza neno la Mwenyezi Mungu. Ndipo makundi na makundi wanafika pale wanamuuliza. Kundi la kwanza wakamuuliza, wakamwambia, tufanye nini sasa baada ya neno lako hilo ambalo ni kali kwetu? Anawaambia, katika maisha yenu acha kulimbikiza vitu, acha kulimbikiza mali. Una nguo mbili, tafuta yule mtu ambaye hana nguo. Duniani hapa hatutachukua hivyo ambavyo tuko navyo, tutaviacha. Gawa vitu vyako, wapatie wale ambao ni wahitaji. Wakaja watu waliokuwa wanafanya kazi kwenye mamlaka za kiserikali katika kuweza kutoza kodi, watoza ushuru. Walihisi kwamba wakiwa na mali nyingi, wakiwa na pesa nyingi, watakuwa na furaha. Ndugu yangu, watoza ushuru wa kipindi hicho walikuwa na pesa nyingi sana. Kamuuliza yule mtoza ushuru ambaye aliamua yeye nusu ya mali yake kuweza kuwapatia masikini, na kama alikuwa amewadhulumu atarudishia mara 4. Pesa hazikumfanya aweze kuwa na furaha. Waweze kujilimbikizia mali zako kupitia taasisi unayofanya kazi, lakini ukajikuta pesa hizo zimekupelekea umekosa amani ya ndani, umekosa furaha ya kweli, ingawa una kila kitu. Wakaacha, wakaja kwa Yohana Mbatizaji watoza ushuru, wakasema, na sisi tufanyeje? Baada ya kubatizwa akawaambia, msitoze kitu zaidi ya kile mlichoamriwa. Yaani kuwabambikizia watu kodi zaidi ya vile mlivyokuwa mmeamriwa haitakufanya uweze kuwa na furaha katika maisha yako. Na madhara ya kuwafanya watu wakose amani kwa kuwabambikizia kodi zaidi zile mlizokuwa mmeamriwa, madhara yanakuja kwenye familia yako, inakuja kwenye nafsi yako. Kuna kundi ambalo halikuwa nyuma, askari. Kumbuka askari hawa walikuwa ni Warumi, wapagani ambao walikuwa pale wakiwakandamiza Waisraeli. Neno la Mwenyezi Mungu lilipofika halikuchagua Myunani, Mrumi au Mwisraeli. Neno la Mwenyezi Mungu likawafikia. Askari nao wakaacha kazi yao, wakaenda na wenyewe kubatizwa. Hivyo basi kuna kundi moja ambalo tunawadharau sana, au askari, tunaona kwamba wao hawana Mungu ndani mwao. Mungu ambaye tunayemwabudu ni Bwana wa majeshi, askari na wenyewe ni Mungu wao. Wanasimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya usalama wa nchi. Wakamwendea wakasema, tufanye nini? Kumbe kuna dhambi moja ambayo imekuwa ikitawala sana kwa upande wa askari. Dhambi hii ni ile ya wao kufanya dhuluma kwa watu na kuwashtaki kwa uongo na kutotosheka na mishahara yao, rushwa. Usipotosheka na mshahara wako, kuwashtaki watu kwa uongo, dhambi itakutafuna. Wewe sio wa kwanza, wenzako waliacha uovu wao wote wakamrudia Mwenyezi Mungu kupitia Yohana Mbatizaji. Wanamwendea tufanye nini? Anawaambia msifanye dhuluma kwa watu, msiwabambikie kesi na mtosheke na mishahara yenu. Neno la Mwenyezi Mungu linakuwa kiunganishi kwao. Hawa watu wanabatizwa, hawa watu wanamrudia Mwenyezi Mungu kupitia mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Watu wanakimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu. Siku ya leo, haijalishi upo katika hali mbaya na chafu namna gani, uweze kuwa na furaha, mrudie Mwenyezi Mungu. Wewe ni wa thamani kwake. Haijalishi umefanya kazi katika taasisi ambayo imekupelekea ule moyo wako wa zamani uliokuwa nao kwa Mwenyezi Mungu umeacha. Wewe bado ni wa thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu kwa furaha. Mwenyezi Mungu yu katikati yako, anakulinda kila siku. Unaenda katika kazi na kurudi na kuikuta familia yako, bado anakupatia pumzi, hajakata koki oksijeni katika maisha yako, anakupatia nafasi ya pili uweze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tujifunza jambo kubwa kupitia huyu Yohana Mbatizaji. Anajishusha yeye, hakutaka katika kuweza kujionyesha kwamba yeye ana nafasi kubwa. Hakutaka watu waweze kutambua kwamba yeye ametoka katika familia ya kikuhani. Hakutaka kuweza kuonyesha watu kwamba yeye alikuwa ametabiriwa na manabii kwamba roho ya Eliya itakuwa juu yake. Watu walipokuwa wakimuuliza, wakiwaza ndani ya mioyo yao, je, huyu ni Kristo? Yeye ndio yule ambaye tulikuwa tumeambiwa kwamba atakuja? Anasema hapana, mimi sio Kristo. Anasema yupo ambaye anayekuja, ambaye yeye atakuja kuleta neno la Mwenyezi Mungu. Yeye atakuwa ana nguvu kuliko mimi. Katika maisha tujifunze kuridhika na nafasi ambazo tuko nazo. Yohana Mbatizaji anatufundisha jambo kubwa. Kuna baadhi ya watu hawataki kuridhika katika nafasi ambazo wako nazo. Mfano, katika familia, mama anaweza asiridhike katika nafasi ambayo ako nayo kwamba yeye ni mama, akataka kwenda kuchukua madaraka ya baba, kumkandamiza mwanaume, akajiona kwamba yeye ndio sauti. Yohana Mbatizaji alikubali kushuka, Yesu asimame aonekane, anakiri kwamba mimi sio yeye. Kwenye nafasi za kazi waweza kutoridhika na nafasi ambayo uko nayo, ukajikuta kwamba wewe unashindana na kiongozi wako wa kazi katika eneo lako, kupambana kila siku uonekane kwamba wewe ni mkubwa. Ridhika kwa nafasi ambayo uko nayo. Kama Yohana Mbatizaji alitambua nafasi yake aliyokuwa nayo, alikuwa amepewa na Mwenyezi Mungu, akaridhika. Vile vile pia katika maisha waweza kuingia katika tamaa ya mali za fedha. Watu wanaingia katika maagano machafu ya kutoridhika katika nafasi ambazo wako nazo. Kiwango cha utajiri, kiwango cha pesa ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia, ridhika nacho. Usitafute pesa nyingine chafu ukajikuta umeingia katika maagano ambayo yatakuja kuitesa familia yako. Ridhika katika maisha yako. Mahali ambapo uko napo ndipo Mwenyezi Mungu alipokupangia. Mshukuru Mwenyezi Mungu katika nafasi kama hiyo. Vile vile pia acha wengine wadumu katika nafasi ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia. Katika hilo utakuwa umebarikiwa sana. Yeye Yesu atakuja kukuinua kwa nafasi yake kupitia unyenyekevu. Siku ya leo furahi kwa sababu ya nafasi ambayo uko nayo, usitake makubwa zaidi. Siku ya leo muweke Yesu aweze kuwa nafasi ya juu zaidi na wewe uweze kushuka. Siku ya leo ambayo ni siku ya furaha katika maisha yetu, tuache maovu yetu, tumrudie Mwenyezi Mungu. Vitu ambavyo tunavipata kupitia taasisi zetu mbalimbali ambazo tuko navyo tutaviacha. Na siku ya leo Bwana yu katikati yetu, haijalishi tumefanya dhambi chafu za namna gani. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.